Tulifungua mafunzo tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2022, ambapo detail ya kwanza ilikuwepo hapa, na haya mafunzo tuliyagawanya katika vituo vitano, kwa maana ya hapa Mbeya mjini, Mbarali, Chunya, Tukuyu pamoja na Kyela. Kwa hiyo mafunzo haya kwa leo pia yanahitimishwa kwenye vituo hivyo vyote, tukiwa na maana kwamba ratiba ilivyokuwa imetuongoza leo, yale mafunzo yote tuliyokuwa tunapitia ndio mwisho wake. Kwa hiyo leo tumehitimisha mafunzo na tumehakikisha kwamba wale wahitimu wote wamepitia haya mafunzo yote na wako vizuri. Na siku hii ya leo mimi nimeyahitimisha haya mafunzo, lakini pia nimefungua mafunzo kwa detail ya pili ambayo sasa itaanza rasmi mafunzo haya kulingana na ratiba tulionayo kutoka makao makuu ya Jeshi la Polisi. Niombe tu sasa washiriki kama walivyoshiriki wengine, na nyinyi muweze kushiriki vizuri. Sisi maafisa pamoja na wakaguzi tuyasimamie kuhakikisha kwamba kila mmoja anapitia mafunzo haya na anakuwa na umahiri. Tunachohitaji ni weledi katika utendaji kazi wa Jeshi la Polisi kupitia mafunzo haya. Kwa hiyo naamini kwamba kila mmoja kama atashiriki ipasavyo, basi atakuwa na weledi wa hali ya juu na hatutakuwa na woga katika utendaji wa kazi, na tutahakikisha kwamba lolote likitokea tutakuwa tayari, kwa sababu tumejifunza mbinu zote ambazo zinastahili kufanya kazi yoyote ile, iwe ya kupambana na uhalifu wa aina yoyote ile. Tumejipanga. Pivot drill tumeona jinsi ambavyo askari wamejifunza kwenye hilo onyesho, lakini pia tumeona onyesho jingine la riot drill ambalo ni la kuzuia mkusanyiko wowote ule usiokuwa halali. Lakini mwisho kabisa tumeona zoezi la kuhami kituo. Kwa hiyo tuko vizuri kwenye mazoezi haya ambayo tumeyafanya. Kikubwa sasa ni kuendelea kufanya mazoezi haya kila siku ili tuweze kujipanga kwa lolote litakalojitokeza. Niwapongeze sana askari wote walioshiriki, niwapongeze maafisa, niwapongeze wakaguzi ambao mmekuwa mkifundisha pamoja na walimu wote ambao tumekuwa tukitoa mafunzo haya. Kwa hiyo washiriki, ni waombe sasa tujipashie kwenye zoezi hili ambalo tumelimaliza leo, ili zoezi litakaloanza tufanye vizuri zaidi. Haya mapungufu ambayo yamejitokeza tuhakikishe kwamba tunayatoa kwenye ile awamu ya pili ambayo tutakuja kuhitimisha. Hongereni sana kwa wale wote mlioshiriki. Kwa hiyo tujipashie kwa kumaliza mafunzo haya. Msingi wa mafanikio yetu
Nidhamu, haki, weledi na uadilifu.